Nilistudy kwa shule ya government, deski zilikuwa broken, books zilikuwa few, lakini mwalimu wetu aliamini sisi, na hiyo ilifanya tofauti kubwa sana. Shule ya mtaa ilinifundisha zaidi kuliko mahali pengine popote. Shule ya mtaa ilinifanya mimi, resources kidogo, resilience nyingi. Tulikuwa 35 kwa class, mwalimu mmoja, patience kubwa. Shule ya mtaa ilinifundisha zaidi kuliko mahali pengine popote. Shule ya mtaa ilinifanya mimi, resources kidogo, resilience nyingi. Tulikuwa 35 kwa class, mwalimu mmoja, patience kubwa. Shule ya mtaa ilinifundisha zaidi. Lakini champions wengi walitoka hapa. Exam ya KCPE, presha kubwa, familia yote inakuangalia wewe, usingizi kidogo, masomo mengi, lakini mwisho ulifika siku moja. Shule ya mtaa ilinifundisha zaidi kuliko mahali pengine popote. Shule ya mtaa ilinifanya mimi, resources kidogo, resilience nyingi. Tulikuwa 35 kwa class, mwalimu mmoja, patience kubwa. Shule ya mtaa ilinifundisha zaidi kuliko mahali pengine popote. Shule ya mtaa ilinifanya mimi, resources kidogo, resilience nyingi. Tulikuwa 35 kwa class, mwalimu mmoja, patience kubwa. Shule ya mtaa. Oh. Watu wanasema shule ya private ni bora, wanasema resources ndio kila kitu, lakini mimi ni evidence ya kinyume. Kujifunza kunaweza kutokea popote. Kwa watoto wa shule za government, circumstances zenu sio limit yenu. Mimi nilikuwa mmoja wenu na niko hapa proof ya hilo. Shule ya mtaa ilinifundisha zaidi kuliko mahali pengine popote. Shule ya mtaa ilinifanya mimi, resources kidogo, resilience nyingi. Tulikuwa 35 kwa class, mwalimu mmoja, patience kubwa. Shule ya mtaa. Asante mwalimu wangu, asante sana mwalimu wangu, nakukumbuka. Uliamini mimi kabla sijaamini mimi.